Hali ya saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Joakim Rajab Dedan, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Ngara. Nimechukua nafasi hii kuongea na wananchi wa jimbo la Ngara, lakini pia na yeyote yule atakayekuwa anasikiliza hili ninaloliongea hapa. Kimsingi ni kwamba wananchi wa jimbo la Ngara wamekuwa wakinipigia simu kuniuliza kwa nini chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijashiriki kwenye zoezi la uchaguzi huu wa mwaka huu 2025. Sasa pamoja na majibu niliyokuwa nikiyatoa, nimeona ni vizuri zaidi niweze kuongea kupitia media hii ili walau hata wale ambao hawajapiga simu waweze kupokea ujumbe huu, wajue sababu ni nini iliyofanya tushindwe au tukatae kushiriki usanii wa uchaguzi huu wa mwaka huu wa 2025. Kwanza kabisa chama chetu baada ya uchaguzi ule wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, mnakumbuka kwamba wagombea wetu tuliokuwa tumeweka kila kitongoji, kila mtaa walienguliwa. Baada ya hapo tukalazimika kuacha kushiriki uchaguzi ule kwa sababu malengo ya kuengua wagombea maanake hawakuhitaji tushiriki kwenye uchaguzi. Tukaachana navyo kwa wakati ule. Na baada ya hapo 2020 tuliingia kwenye uchaguzi mkuu. Tulivyoingia kwenye uchaguzi mkuu, mimi niligombea ubunge kupitia jimbo la Ngara. Niligombea ubunge kupitia Chadema jimbo la Ngara. Lakini katika kugombea kule nilikutana na misukosuko mingi sana. Nilifuatiliwa sana, nilivamiwa nyumbani, nilifanyiwa mambo kadha wa kadha. Lakini niliendelea kusimika mpaka mwisho. Ile tunafika hatua ya kwenda kupiga kura. Kwanza kwenye kuapisha, uhuni ulianzia pale. Watu wa mawakala wa chama chetu hawakupata huduma ile kama walivyokuwa wanaipata wengine. Wengine walikuwa wanaitwa pembeni, wanahudumiwa ile huduma muda uliopangwa na sehemu iliyopangwa. Kiongozi wa kuapisha mawakala alikuwa hafiki, kwa sababu alikuwa anajua wale wa upande wa pili ameshamalizana nao kwa mazingira anayoyajua yeye. Kwa hiyo ikawa sababu tukawa tunalazimika kusafirisha wajumbe wa mawakala kuja wilayani kwa ajili ya kuapishwa. Kimsingi tulifanikiwa, tulitumia gharama, tuliwasafirisha wajumbe mawakala, wakaja wakaapa kutoka sehemu mbalimbali. Baada ya kuapishwa, mimi niliapisha, nilikuwa na mawakala waliokuwa tayari kufanya kazi vituo vyote, na nikawa na mawakala wa ziada. Jumla nilikuwa na mawakala 522, na vituo vilivyokuwepo vya kupigia kura vilikuwa vituo 449. Kwa hiyo nilikuwa na mawakala wa ziada kuhakikisha kwamba mawakala hatutakuwa na uhaba wa mawakala kwenye vituo vya kupigia kura, kwamba huyu akipata tatizo tutamchukua huyu ataziba nafasi ile. Lakini kilichotokea, wale mawakala pamoja na kuwapa hawakupewa vituo vya kusimamia, kwa sababu aliyesema msimamizi wa uchaguzi alitoa maelezo kwamba yeye atapeleka taarifa kule wanakoenda kusimamia. Kwa hiyo wakienda kule watakuta taarifa zao pale, kitu ambacho ilionekana ni uhuni tu.
Na watu waliofika pale kwenye vile vituo, kufikia asubuhi ile tu muda wa kuanza kupiga kura, mawakala 132 walikuwa wameshafukuzwa kwenye vituo vya kupiga kura. Sasa hiyo tafsiri jiulize, kwenye vituo 449 mawakala 132 umeshawafukuza, maana yake umeshaiba kura tayari, umeshafanya unavyovijua wewe. Sasa kwa mwaka huu tumeenda kwanza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, yaliyotokea wote mliyaona. Sasa ni baada ya pale Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kamati kuu ilikaa na sisi kuanzia ngazi za wilaya, majimbo, mikoa, kanda zilipeleka maoni, tukatuma maoni yetu, na tulivyotuma maoni, maazimio yakawa ni kwamba bila mabadiliko ya kanuni za uchaguzi, bila mabadiliko ya kanuni za uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi mwingine unaotakiwa kufanyika, kwa sababu watu wanajiandaa kufanya uchaguzi lakini hawafanyi uchaguzi kwa sababu anayechaguliwa hatangazwi na wanayemhitaji si anayeonekana. Kwa hiyo wananchi wakawa wameazimia kitu cha namna hiyo, kwa sababu ilikuwa maoni yao kwamba kwa staili hiyo hawatarudia kufanya kuchagua au kupoteza muda wao. Sisi tukaona tuende na tuendane na kauli yao na maoni yao wananchi wanaosema bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hawatoshiriki tena kufanya uchaguzi wa namna hiyo, hawatapoteza muda wao kwenda kupiga kura. Sasa sisi kikao kilichokaa kikayapokea hayo maoni na kikayasimamia na kikayatangaza rasmi. Tarehe 3 mwezi wa 12 kilikaa kikao hicho mwaka 2024. Tarehe 10 mwezi wa 12 kupitia mwenyekiti wa chama kwa wakati huo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alitangaza rasmi kwa kutumia vyombo vya habari na kwa kutangazia umma kwamba chama hakitashiriki tena uchaguzi na hakitaruhusu uchaguzi ufanyike kama mabadiliko ya sheria za uchaguzi hayatapatikana. Sasa kikatoka na kauli moja inayosema no reforms no election. Sasa kwa wananchi wa Ngara, niombe tu kuongea nanyi kwa kuwaeleza kwa nini tunahitaji reform au kwa nini hatutaki, hatuwezi kushiriki wala hatutaruhusu uchaguzi ufanyike bila mambo haya kufanyika. Kwanza kabisa, kwenye reform tunahitaji matokeo ya urais yapingwe mahakamani, kwa sababu wizi unafanyika wa kura, hujuma zinafanyika kwenye upigaji wa kura, na ukijumlisha zile kura zetu zinazokuwa zimepatikana na kura zinazotangazwa inakuwa ni tofauti. Sasa kwa sababu ule utofauti upo, tunahitaji kesi swala linalohusiana na matokeo ya urais, kwa sababu tukizijumlisha kura zetu tunaona kabisa huwa tunashinda. Sasa tukishinda, lakini kutangaza, kwa sababu tume ina mamlaka yake ya kwamba ikishamtangaza fulani imemaliza, utatakiwa usubiri mpaka miaka 5 ipite. Sasa tunasema tunahitaji kwanza reformu zifanyike ili matokeo ya urais yapingwe mahakamani. Sheria ikishakubali kwamba matokeo ya urais yatapingwa mahakamani, kwa aliyeshinda atangazwe, na kwa itakapoonekana kuna ujanja ujanja umefanyika, mahakama iweze kusimama na kuondoa ule ujanja ujanja na kuweka haki, tuko tayari kushiriki uchaguzi. Kitu cha pili kinachotuzuia, kilichotufanya tuazimie no reform no election, rais asiteue mkurugenzi wala mtumishi yeyote wa Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa ukienda kwa sasa hivi, wale wote kuanzia kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Ukarudi kwa watumishi wote wa umma, wale watumishi wote wanaotumika kwenye tume ya uchaguzi, wote ni wateule wa rais ambaye na yeye ni mgombea. Sasa kama wote ni wateule wake na yeye ndio anayewalipa, inaonekana wasipofanya anachokitaka hawana kazi tena. Sasa tunashindwa, unamshindaje mtu wa namna hii wakati ameweka watu wake? Kwa hiyo tunataka ili tuweze kushiriki uchaguzi, rais asiteue mkurugenzi wa uchaguzi wala watumishi au mtumishi yeyote yule asiteuliwe na rais huyu anayesimamia masuala ya uchaguzi. Kwa sababu leo unajikuta wale wote wanaofanya kazi, mfano mkurugenzi au hawa waliowateua sasa hivi, lakini wote wako ni wafanyakazi walioko chini ya wakurugenzi wa wilaya. Sasa kama ni wafanyakazi walioko chini ya wakurugenzi wa wilaya, unaniambiaje kwamba hawa watu sio mkurugenzi yule yule anafanya kazi? Kwa sababu kuna maelekezo yako pale, lakini pia kuna walimu wataenda kusimamia ambao hawa hawa walimu, ilikuwa mwaka jana mliona walichanga pesa kwa ajili ya kumchukulia fomu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyu huyu ndiye anayegombea sasa hivi. Kama walichanga pesa ya kumchukulia fomu, unategemea hawa wakienda kusimamia kura, unategemea nini? Maana yake hawa ni watu wake, amewaandaa yeye na watatenda yale wanayotaka wao. Na ili mradi huku kwenye sheria za nchi yetu zinaruhusu mtumishi matokeo ya urais yakishatangazwa hesabu imeisha mpaka miaka 5. Sasa unaona hapa tunaenda kufanya uchaguzi wa namna gani? Usanii hatuwezi kufanya. Lakini pia tunahitaji kwenye marekebisho hayo, kwanza kabisa mawakala wasiapishwe na mkurugenzi wa uchaguzi, bali waapishwe na chama chao, maana wanaenda kufanya kazi ya chama. Yaani unajiuliza, wakala ni wa chama, aende kuapishwa na mkurugenzi ili iweje? Kwa sababu mkurugenzi ana wale wasimamizi wake wa tume, wale wafanyakazi wa tume. Yeye afanye kazi, aapishe watu wake pale, lakini hata sisi mawakala wetu tukawaapishe, kwa sababu sisi tunajua leo tunamweka nani pale, akiugua itakuwaje na kila kitu kitakuwaje. Sisi ndio tunajua. Sasa wewe unaenda kuwaapisha mtu, unataka umwapishe, unamlipa? Kingine mawakala wetu waingie na simu, kwa sababu kanuni za sasa hivi zinasema, zimeeleza wasimamizi wa uchaguzi wataingia na simu, lakini mawakala hawaruhusiwi kuingia na simu zao. Sasa unajiuliza, huyu wakala akiugua akiwa mle ndani ya kituo cha kupiga kura, mimi nitapataje taarifa kwamba wakala wangu ameugua ili niweze kubadilisha niweke wakala mwingine? Umemnyima simu, hawezi kuwasiliana na mimi, na taarifa zake zinazoendelea ndani ya kituo nitazijuaje? Kwa sababu yule ameenda pale kuniwakilisha mimi mgombea, nimeweka mgombea wangu pale. Sasa mgombea yule anawakilishwa na nani? Na wakala. Sasa wakala hana simu, nitajua ni kipi kinachoendelea ndani ya kituo cha kupigia kura? Kwa hiyo tunachokihitaji ni kwamba mawakala waruhusiwe, kanuni zieleze mawakala waruhusiwe kuingia na simu ili wakiwa na changamoto waweze kuwasiliana na viongozi wao. Kwenye kanuni imeeleza kwamba mawakala wanaweza wakapewa fomu za matokeo endapo fomu zile zitakuwepo. Sasa inaposema endapo, maana yake tume imejiandaa kuhakikisha zile fomu hazitakamilika ili mawakala watoke bila fomu za matokeo. Yaani unamaliza kupiga kura, huwezi kuhesabu kura. Maana yake unamaliza kuhesabu kura, lakini huwezi kufanya, huwezi kuondoka na nakala ya matokeo. Kwa sababu nakala ya matokeo, tunaposema kwamba huyu mtu amenyimwa haki yake, maana yake utaenda kulalamika kwa sababu una nakala ya matokeo iliyosainiwa na msimamizi wa kituo. Sasa umemnyima nakala ya matokeo, maana yake umemnyima ushahidi. Walipata kura ngapi? Hata kama ni 5, si zake. Umpe nakala, abaki na nakala yake kwamba mimi nimepata kura 5. Sasa hapa fomu inaonekana msimamizi wa uchaguzi atajisikia tu akupe nakala au asikupe. Anaweza kukwambia hazipo au hazitoshi na ukatoka bila kuwa nani nakala. Sasa tunachokihitaji ni kwamba lazima iwe sheria kwamba nakala ya matokeo lazima aondoke nayo wakala.
Kwa hiyo kwenye kanuni zikishabadilika hili, haya yote sisi kwetu halina shida. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji mawakala wapewe fomu za matokeo yatakayokuwa yamepatikana kwenye vituo vya kupigia kura. Kuna kasumba huwa inajionyesha, inajitokeza ya mawakala wa vyama vya upinzani kufukuzwa kwenye vituo vya kupigia kura. Kama nilivyokuwa nimeeleza, uchaguzi wa 2020 mawakala 132 walifukuzwa kwenye vituo ndani ya wilaya. Na ukiangalia jinsi walivyofukuzwa, walifukuzwa kila kata ili mradi uvuruge hesabu za kata kupata kura kamili kwenye kata husika. Kwa hiyo waliangalia kituo fulani fukuza, kituo fulani fukuza kura, sababu wanajua pale kuna watu wengi, lakini pia kuna wanachama wa Chadema, kuna wapenzi wa Chadema labda wengi pale. Sasa wanalazimika wakala pale afukuzwe ili waweze kuchukua kura wanazozitaka. Kwa hiyo hicho kitu tunahitaji kabisa, masuala ya kuwafukuza mawakala kwenye vituo vya kupigia kura ni sawa na kumfuta mgombea wa chama kile ndani ya kile kituo. Kwa hiyo tunahitaji kwenye marekebisho kwenye kanuni hizo zitambue kwamba wakala hatakiwi kuondolewa wala kufukuzwa kwenye kituo cha kupiga kura. Endapo hayo yatafanyika, sisi tuko tayari kushiriki uchaguzi. Lakini pia tunakuja kwenye upande wa wagombea kutoka vyama vya upinzani. Mara nyingi wao wanainguliwa wanapochukua fomu, wanawekewa visingizio, wanaweka hiki, wanaweka hiki, wanaweka hiki. Tunahitaji kama kweli tume ni huru ya uchaguzi, wagombea wa vyama vyote wawe sawa na wasienguliwe, kwa sababu mgombea anapokuwa amejitoa kuamua kuwapigania au kuwatetea wananchi, ana watu nyuma yake wanamuunga mkono. Sasa wale watu wanaomuunga mkono, unapomwengua wale watu umewanyima haki yao. Kwa haki itendeke, wagombea wasienguliwe bila sababu za msingi. Masuala ya kujaza fomu eti mtu amekosea ka herufi fulani. Mimi jina langu naitwa Joakim. Ninavyoiandika naijua, wewe unataka uiandike unavyojua wewe. Tofauti. Kwa hiyo sio sababu ya kumwengua mtu, lakini kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kukurekebisha pale ulipojaza tofauti. Sasa leo wewe baada ya kunielekeza hapa umekosea, unatakiwa ujaze 1 2 3, ujaze hivi ujaze hivi. Wewe unaniambia, unasema nimekosea, unatoa jina langu. Unakuwa hujanitendea haki. Kwa hata maana ya wewe kuwepo kwenye ile nafasi hujui wajibu wako ni upi. Wewe unatakiwa usimamie, uhakikishe kwamba kila kitu. Ndio maana wewe msimamizi au hii tume wanapewa semina. Kwa nini upewa semina ya siku 7? Alafu mimi uniletee karatasi tu sijapewa semina niijaze, alafu nataka mimi nifanye kama wewe unavyofanya. Ndio maana umepewa semina ili uje unielekeze hapa unajaza hiki, hapa unajaza hiki, hapa unajaza hiki. Kwa wale wa upande wa pili mbona wanafanyiwa hivyo? Sasa hayo yamekuwa ni sababu mojawapo ambayo imetufanya sisi tukatae kushiriki uchaguzi. Kwa sababu imeonekana uchaguzi ni wa kisanii, sio uchaguzi, na wananchi wameshahususia. Ndio maana umeona pamedorora, hata kampeni kama vile hazipo. Yaani ukiangalia ni kama vile kila mmoja yuko busy na mambo yake. Sasa hivi hakuna mtu anayefikiria kwamba fulani anakuja kugombea leo, anakuja atakuwa na maneno mawili matatu ya kuongea na wananchi. Hapana, watu waone hilo. Mambo yote yamedorora kwa sababu ya kitu cha namna hiyo. Sasa nirudi labda kwenye tume. Tume na yenyewe imekuwa sababu ya chama kugoma. Hatuwezi tukashiriki uchaguzi kwa mambo yafuatayo. Sensa ya mwaka 2022, sensa iliyofanyika mwaka 2022, Tanzania yetu watu waliokuwa na umri wa miaka 14 na kuendelea, ambao kwa sasa wana umri wa miaka 17 na kuendelea, walikuwa watu milioni 35,341,132. Hiyo ndio idadi ya watu wa miaka 14 Na kuendelea mpaka wazee mpaka sasa hivi, iliyopatikana kwenye sensa ya mwaka 2022. Hiyo ndio idadi kamili, milioni 35 341,132. Sasa hapo hujaondoa waliopoteza sifa ya kupiga kura, hujaondoa waliofariki. Tunatakiwa tuwe na idadi hiyo. Maanake hapo sasa ukichukua wale wa mwaka waliokuwa na miaka 14 watakuwa na miaka 17 mpaka sasa hivi. Maanake na wenyewe wanaweza wasipige hata kura kama hawajajiandikisha, kwa sababu hawana sifa ya kupiga kura. Sasa idadi ni milioni 35. Lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inajiita ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, juzi ilitoa idadi ya wapiga kura kwamba ni milioni 37 655,559. Sasa jiulize, milioni 37 655,559, huku sensa ya taifa iliyofanyika 2022 inayoeleza wakazi wananchi tulionao ndani ya nchi yetu wenye umri wa miaka 14 kwa wakati ule na kuendelea, ambao sasa hivi ndio watakuwa na sifa labda hata ya kupiga kura ni milioni 35. Sasa jaribu hata kutoa milioni 37 655,559, toa milioni 35 341,132, kuna milioni 2,314,427 wa ziada walioongezwa na tume. Hawa watu wametoka wapi? Yaani unaenda kufanya uchaguzi na mtu aliyekwisha ongeza kura milioni 2,300,000. Sasa unaenda kushiriki uchaguzi gani hapa? Hapa kuna uchaguzi? Maana yake tunaenda kupotezeana muda tu. Tunaenda kuharibu hela ya nchi. Kwamba unaingia kwenye uchaguzi wa kisanii wa namna hii, hata mtu mwenye akili timamu huwezi kufanya kitu cha namna hii. Labda kama una mapungufu fulani ndani ya kichwa chako. Hizi kura unajua ziko kwa nani? Wilaya ya Ngara yenyewe hata milioni 1 haifiki. Kama kutakuwa na wapiga kura wengi ni kama 80,000. Haya, zidisha, chukua milioni 2 uigawe kwa 80 uone ni majimbo mangapi yameshachukuliwa kura, wameshajaza kura zao. Sasa hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wa namna hii. Ndio maana ya hii tume ya kuteuliwa na rais. Hili ndio tatizo. Sasa ifike wakati tunapoazimia kufanya jambo la kitaifa lenye manufaa kwenye taifa, lazima tuliangalie. Lazima tuliangalie kwamba hii hata huu usanii tunaoenda kufanya, je, jamii haiwezi yaani ina maana sasa hivi Watanzania tuko katika hali ya namna hii. Yaani unaweza kuona Watanzania, unaweza kuona, yaani unajua Watanzania sasa hivi wana rekodi. Wanakaa na rekodi. Yaani leo mtu anajua kabisa kwenye tume ya uchaguzi kuna 1 2 3. Lakini anajua kabisa kwenye swala fulani kuna 1 2 3. Hii ni sensa 2022. Kila mmoja anajua milioni 35 walau tukienda kupiga kura, kwa sababu kuna waliopoteza sifa ya kupiga kura, kuna waliofariki, lakini kuna ambao hawajawa na umri wa miaka 18 kama inavyoeleza, ambao hao walikuwa na miaka 14 kwa wakati ule. Tungetegemea Tume ya Taifa ya Uchaguzi tuletee idadi ya wapiga kura walau kwenye milioni 33, tungewaelewa kwamba kweli hawa wametenda haki. Kwenye upande wa hesabu hizi zinaweza zikawa ziko sawa sawa, au hata kama wangeleta milioni 35 hii wala haikuwepo shida. Sasa unatuletea milioni 37, milioni 2,314,427 zimetoka wapi? Manake tume imeshaiba kura tayari. Sasa sisi kwenye hili tunahitaji kutoa ushauri. Ushauri wetu, tunahitaji Tume Huru ya Uchaguzi isogeze mbele zoezi zima la uchaguzi ili walau reformu hizi zifanyike, lakini iandikishe wapiga kura wenye sifa ya kupiga kura. Hiyo ndio ushauri wetu. Ushauri wa pili, Rais asilazimishe uchaguzi kwa sasa hivi.
Amefanya mambo tunayaona. Hayo hayo aliyofanya yatamrudishia kwenye nafasi akitenda haki. Lakini haya kwa kulazimisha hivi, wananchi wengi hawako tayari kupiga kura za kisanii namna hii. Labda watahesabu wale milioni 13 wanaosema ni wanachama wao, ndio labda kura zitakazopigwa. Lakini watu wengi hawako tayari. Lakini pia kuna vitu vimepandikizwa kama vyama pandikizi. Mimi naweza nikaviita ni vyama shikizi. Yaani ni chama kile kile lakini kimejishikiza tu ionekane ni chama kingine. Naweza niongee tu niwaulize wananchi. Kwa mwananchi mwenye akili timamu, Salum Mwalimu anagombea urais kupitia chama cha Ukombozi wa Umma, Chauma. Mke wake anagombea ubunge kupitia CCM na ameteuliwa ndo mgombea ubunge kupitia CCM. Huu usanii ni usanii gani? Huu si ni usanii? Sasa huyo mwananchi ambaye analielewa jambo la namna hiyo na unategemea aende kupiga kura, wataenda kupiga kura wale ambao nadhani mambo hajakaa vizuri, hawajasoma huu upepo huu. Benson Kigaila ni makamu mwenyekiti wa Chauma Taifa na anagombea ubunge kupitia Chauma. Mke wake anagombea ubunge kupitia CCM. Sasa hivi vitu, viongozi wote wakubwa watatu ndani ya Chauma, mmoja anagombea huku Chauma, mke wake anagombea kule CCM. Sasa tafsiri yake moja kwa moja, hata kwa mtu asiyekuwa na akili timamu, hata kama hujaenda shule, unagundua kwamba hiki sio chama cha upinzani, ile hiki chama kimewekwa ili kionekane ni upinzani wakati sio upinzani. Sasa hivi Watanzania tulishatoka huko. Kama tunafikiria tuna Watanzania wenye ujinga wa namna hii, sidhani kama hawa watu walifikiria sana walipoazimia hili jambo. Tanzania tulishavuka huko, watu wanauelewa, wanajua wanachokifanya, wanajua ni kipi stahiki yao kwenye hii nchi. Sasa ushauri wetu kwa tunashauri Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isimamishe mchakato wa uchaguzi kwa sasa, isogeze mbele ili reformu hizi zifanyike, mabadiliko haya yafanyike, ili uchaguzi uweze kuwa huru na haki na waweze kuongoza pindi watakaposhinda kwenye uchaguzi, waweze kuongoza kwa uhuru na kila mmoja akisuzika ndani ya mioyo yao, kila mmoja aulizike ndani ya moyo wake kwamba huyu anayeongoza sasa hivi kweli ameshinda, ametuzidi kura, kwa ni wakati wake wa kuongoza, acha tumwache aongoze kwa uhuru na tushirikiane naye. Lakini tofauti na hapa, ushirikiano utakuwa mdogo, hautakuwepo. Manake utakuwa na wapiga kura unaowategemea milioni 37 waje kupiga kura milioni 12. Sasa sijui hapo utakuwa na watu, utakuwa unaelewa kitu gani kinachoenda kufanyika hapo. Sasa mimi kwa machache haya niliyokuwa nikiyaongea, niwaombe tu Wanangara watafakari kwa kina na waliangalie hili na waangalie ni kwa nini, hata wana CCM waangalie kwa nini leo kampeni zinadorora. Tumekuwa tukiangalia kwenye mitandao watu kwenda kwenye mikutano ya hadhara mpaka wanakodiwa magari, wanasafirishwa. Yaani leo mnahama hapa, wamechukua watoto wa shule, wanawapakia kwenye magari, wanawavalisha manguo, wanawasafirisha. Sio picha nzuri. Hawa watoto wanaowapeleka huko, wanachowafundisha, wanawafundisha tabia ambayo sio njema. Ni watoto wetu hao. Ukishawazoeza kitendo cha namna hii, na wao kwenye maisha yao watakuwa wanafanya vitu vya namna hii. Haya sio malezi mazuri. Niwaombe tu turudi kwenye system, tukawalee watoto kwa maadili. Kama tunawaonesha kutokuwa na maadili kuanzia kwenye shule zetu hizo, je, watakapokuwa viongozi itakuwaje? Kwa maana hiyo, sisi Chadema jimbo la Ngara Tunawashauri sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi isogeze muda, isogeze mchakato wa uchaguzi mpaka hapo reformu zitakapofanyika. Reformu zikifanyika, hata chama chetu kiko tayari kushiriki. Ndio maana leo unaona wilaya nzima imekosa mgombea ubunge. Sio kwamba hawapo kupitia vyama vya upinzani, wapo, lakini nani aende kugombea wakati anaona hesabu ya namna hii? Hakuna mtu akwenda kuhalalisha kitu kilicho haramu wakati anakiona. Haijalishi CCM anaweza akashinda, lakini hebu tenda haki ili ashinde katika njia hiyo ya haki. Leo pamedorora, huwezi kujua kama kuna uchaguzi au hakuna uchaguzi. Huwezi kujua ni mwaka wa uchaguzi au sio mwaka wa uchaguzi. Pamedorora kwa sababu Chadema haijashiriki. Chadema ndio chama pekee cha upinzani ambacho kimewekeza kuanzia chini, kuanzia msingi, matawi, kata, wilaya na kuendelea. Kote kuna viongozi, kuna wanachama. Kwa hiyo hatujashindwa. Nilisikia kauli kwamba tumeweka mpira kwa pani. Sasa hatujaweka mpira kwa pani. Aliyeweka mpira kwa pani na aliyekataa reformu. Weka reformu, tuingie kwenye muziki. Kila kitu kinawezekana. Wala hamna shida. Kitu kingine, umemweka ndani mwenyekiti wa chama, umefunga ruzuku, umezuia shughuli za chama zisifanyike, halafu unasema umeweka mpira kwa pani. Yaani hata hilo hujaliona, hata tume haijaliona kwamba kuna watu wamewekewa vizuizi. Kwa hiyo tusubiri kwanza viishe hivi, watimize wajibu wao, watimize masharti, wajibu wa sheria za nchi, halafu tuweze kushiriki uchaguzi. Wewe unapeleka tu moja kwa moja. Tume yenyewe imeshiriki kutengeneza kitu cha namna hii. Ndio sababu ya haya mambo kuwa hivi. Kwa maana hiyo, sisi Chadema tunashauri serikali kwanza kabisa imwachie Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama taifa wa Chadema, lakini reformu hizi zifanyike ili na sisi tuweze kushiriki kwenye uchaguzi. Tukishiriki kwenye uchaguzi, taifa hili litapona na wananchi watafurahi, wataona umuhimu wa uchaguzi. Tofauti na hapa, umuhimu wa uchaguzi utakuwa haupo. Kwa machache haya, mimi niendelee kusema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitafakari sana hili jambo kabla haijaingia kwenye uchaguzi huo. Kama kweli wanahitaji kupata sifa ya kwamba wamesimamia uchaguzi ulio huru na haki, basi wasogeze mbele uchaguzi, reformu zifanyike, tuingie kwenye uchaguzi ulio huru na haki. Atakayeshinda alizike na atakayeshindwa alizike kwamba nimeshindwa kwa njia ya kidemokrasia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwaombe ushauri uzingatiwe.